Unalenga kuwafikia watu zaidi ya 1000 ambapo kwenye kila kifurushi kimewekwa sukari, mchele, unga wa ngano pamoja na mafuta. Vifurushi hivyo vimekabidhiwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tayari kusambazwa kwa wahitaji ili kujikimu katika kipindi hiki cha Ramadhani.
Kuna maboksi zaidi ya 1000 ambayo wametoa DP World. Sasa tutagawa kwa wilaya zote ambayo tukishirikiana na wakuu wa wilaya. Sasa leo tumeanza Ilala, baadaye tutakwenda Kinondoni, alafu tutakwenda Ubungo, Kigamboni, kote tutamaliza kwa ajili ya kutoa misaada hii ya iliyotolewa iftar na ndugu zetu wa DP World. Kwa leo peke yake idadi ya watu ni 150 ambao wamepewa iftar, na boksi moja uzito wake ni kilo 60 ambayo ina thamani ya kama shilingi 200,000 kwa kila boksi moja. Wito wangu wa jamii ni kuwasihi watu wote, sio taasisi pekee yake, watu wote ambao mtu mwenye uwezo wa kuja kusaidia jamii kama hivi inayotuzunguka, wale ambao wanahitaji mahitaji maalum, sio wale ambao wanajiweza, wale ambao wanahitaji maalum, hasa hawa jamaa zetu wenye ambao wana matatizo ya ulemavu, miguu, wasioona nini. Tunakaribisha watu wote kwa ajili ya kusaidia.
Msaada huo tayari umekabidhiwa kwa wahusika ambao hawakukosa kuwa ni wenye kushukuru kwa.
Nimeshapokea mzigo, nashukuru kwa sababu nilikuwa nawaza hii Idi nitakula nini na watoto, lakini Mungu kumbe ametenda.
Tunaomba hii iwe endelevu, wawe wanaendelea kutusaidia watu wenye uhitaji, kwa sababu mara nyingi tunashindwa.
Ugawaji wa msaada huo umeanzia wilaya ya Ilala kabla ya kuendea katika wilaya nyingine za mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kule Zanzibar. Rebecca Bembela, Azam News, Dar es Salaam.